Fresh.
Bwana kocha Mohamed Mrishona, kocha Savi, ongera kwanza kwa session.
Shukran sana, shukran sana.
Mambo anasemaje?
Mungu ni mwema.
Tumeona bwana hapa mpaka watu wanalala, unajua wakina Elie Mpanzu professional player. Tuambie pengine kwamba mazoezi ya leo tumeona hii ni siku ya pili unamtrain, kwa maana ya zoezi lilikuwa kiujumla linahusiana na nini?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza programu yetu salama kwa usalimini. Programu yetu ilikuwa dakika 20 tu ya Elie Mpanzu, lakini kikubwa ambacho tulikuwa tuna train, unajua sasa football sasa hivi ni modern football. Ni mpira kasi, sasa hivi watu wanakimbia sana uwanjani. Kwa hiyo tulikuwa tunachanganya vitu vyote kwa wakati mmoja. Yaani ndani yake humo mna fitness, ndani yake humo humo mna technical, lakini ndani yake humo humo mna tactical. Ndio maana kuna muda anakimbia, au kuna muda ana feinting, afu kuna muda anafanya scoring. Kwa hiyo tulikuwa tunachanganya hivyo vitu. Ni moja ambazo ni vitu ambavyo anavitamani virudi, kwa sababu ukikaa naye ukimuuliza yeye mwenyewe anakuambia yani uwezo wake alivyokuwa, yani nusu yake bado hauja, na hii inatokana inategemea kutokana na mazingira. Tunaona wachezaji wengi ambao walikuja mwanzo walivyokuwa na sasa hivi tofauti baada ya kuzoea ligi. Kwa hiyo hapa mimi ninachomtrain na train kuna kitu kinaitwa SAQs, yani speed, agility na quickness. Lakini ndani yake ni miadi tactical, maana yake anafanya na some finishing. Sasa moja kitu ambacho anakipenda, anapenda kila mechi afunge. Kwa hiyo kufunga haiji tu, lazima uwe unafanya mazoezini. Inaweza ikategemea labda kwenye programu ya timu yake, mwalimu wanadili sana na team tactical, kwa sababu hizi tactical kuna individual tactical, group tactical na team tactical. Lakini sasa anakosa muda ya kufanya yeye mwenyewe individual. Kwa huku tunakifanya hicho kitu yeye kama yeye, kwa hiyo pia kinamsaidia akiwa kwenye timu yake, mwalimu wake anamdirect vizuri, lakini na huku kuna vitu fulani anavifanya ambavyo pia vinatokezea kwenye mechi. Kwa hiyo tunasaidiana katika hilo, manake tuna train vitu vitatu kwa wakati mmoja, kwa sababu ndio football ya sasa hivi ilivyo.
Katika vitu ambavyo mmevifanyia kazi kwa asilimia kubwa katika mchezo uliopita, anaweza labda akawa amevifanyia kazi kwa asilimia ngapi? Maana tumeona pia alifanikiwa kufunga bao lake la kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Mimi naamini vitu vingi anavyovifanya vinatokana na mwalimu wake wa klabu, kwa sababu ni bosi wangu pia, usisahau hilo. Mwalimu wa klabu wa Mpanzu ni bosi wangu na mimi nashiriki kwenye mazoezi yao, naona kuna vitu ambavyo anafundishwa na mwalimu wake wa klabu, lakini sisi Football for Life tunamuongezea baadhi ya vitu vile ambavyo anafundishwa. Ni kama vile mwanafunzi wa shule anakwenda darasani, mwalimu anatoa topic yake, lakini asitegemee tu masomo darasani, huwa ana tuition za pembeni ambazo zinamuongezea. Kama kuna vitu ambavyo alifanya kwa muda mdogo, huku anafanya kwa muda mrefu, sababu anakuwa peke yake. Ni vile vile, lakini huku unamwadi. Kwa hiyo vipo vingi ambavyo vimetokea ambavyo nilivyoona wakiwa wana train timu yake, lakini pia nimeviona ambavyo tumeadi kile kile ambacho timu yake kama tumekipush. Kwa hiyo ni raha ya kufanya mazoezi individual, maana unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja wewe peke yako, tofauti na ukiwa kwenye timu.
Wachezaji wengi sana. Kwa namna ambavyo nimemwangalia Elie Mpanzu akiwa anafanya mazoezi, ni mtu fulani yuko serious sana, yuko tough dakika zote. Kuna baadhi ya wachezaji wamefloat, lakini unaona yeye ameenda mpaka mwisho, japokuwa alikuwa amechoka. Tukawa tunabishana, wakasema Simon Msuva hapa ndio mchezaji ambaye kwenye mazoezi ndio tunasema kipimo cha wachezaji wote ambao wanakuja na hakuna ambaye amewahi kumzidi. Kwa mimi nilivyoangalia jicho langu, wanaweza akawa sawa au bado Msuva akawa ameendelea kushikilia crown yake. Wewe kama kocha?
Unajua wachezaji, unajua Msuva ni professional players. Ni tofauti na wachezaji wetu wa ndani, kwa sababu wao tayari washafundishwa na wachezaji wengi, washaenda sehemu nyingi, wanakutana na makocha tofauti, maanake kuna kitu wanakijua zaidi kuliko wachezaji ambao bado wapo kwenye ligi ya ndani. Mpanzu yuko serious sana kwenye mazoezi. Siwezi labda kusema nani yuko juu, maana Mpanzu kuna Max Nzengeli nimetrain naye na unamuhisi yuko serious sana kwenye mazoezi. Ni watu ambao wamepita kwenye hali. Kwa hiyo hata nikimwambia kitu na baba na hichi tutafanya kwa dakika 3, kwa dakika wa second 20, anakuambia hapana teacher, mimi nataka niko dakika moja. Kwa hiyo kwanza situona naye dakika moja. Na angalia dakika second 20 anafita kifiti, ndio unaanza kumuongezea taratibu taratibu. Professional player ndo alifu. Anakuwa serious na kazi yake kwa sababu anajua umuhimu wa kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo hichi nacho kinatoa funzo pia kwa wachezaji wetu ambao wa ndani, kama hii ni kazi na ina hela nyingi, lakini tusitegemee tu mazoezi ya timu, lazima tupate muda. Tukipata nafasi ya kama hivi ya kujitoa, mtu lazima ajitoe. Ina lazima itakubadilisha tu automatically kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nafurahia sana wakija hawa. Mimi mwenyewe napata kujifunza. Unajua kutrain na mchezaji professional unatakiwa kocha utumie sana akili.
Kwa sababu yule anajua vitu vingi, kisha na makocha wengi. Kwa hata kama utamtrain kitu ambacho hakielewi anajua. Kwa lazima kidogo utumie akili. Kwa hata na mimi najifunza vitu kutoka kwao. Serious wao, utendaji wao wa kazi, time management yao, ukimwambia saa 9 tunaanza, yeye before saa 9 ipo hapa. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini nikirudi kwenye swali lako, mimi nahisi wachezaji wote wanaokuja kwangu wako serious sana na hichi kitu ambacho tukifanya.
Unajisikiaje kuona ma professional kama vile unazungumza kina Max Nzengeli wakaweza kuamini na kuendelea kuja hapa, lakini kwenye timu yao labda bila shaka unaweza kukuta wanapata namba ama kuna changamoto mbili tatu, lakini tunaweza tukuwaona. Unawashauri nini wale wachezaji ambao labda wa hapa hapa kwetu wazawa ambao wana access labda ya kukufuata na kuweza kuwasaidia kuboresha katika baadhi ya maeneo, lakini hawaji kusahisha, kwa sababu unaweza kuambia labda mtu fulani bwana ana lack kitu fulani uwanjani?
Kwanza mimi niwaambie kitu kimoja. Unajua football sasa imebadilika. Na sio sasa hivi football inabadilika kila siku. Sasa hivi ni modern football. Inahitaji mchezaji lazima uoneshe effort. Na nikwambie kitu Isa, hakuna kocha yote duniani anaweza kumtrain mchezaji effort. Hakuna. Effort inatoka kwako wewe mwenyewe mchezaji. Kwa kuja kujitoa kuja mazoezi binafsi maana yake ni commitment na effort. Kwa naomba wewe na hicho kitu kitawabadilisha na kitawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu kuna watu ambao wanafanya hicho kitu na kinawatoa. Hata ukiangalia kina Cristiano Ronaldo na Messi unawaona sasa wanatoka sehemu moja wanaenda kutrain sehemu nyingine. Kwa wakipata gap la mazoezi, wakipata mapumziko kwenye timu zao, waje kwenye mazoezi hapa, na imani tutawabadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu ipo mifano mizuri wachezaji wa ndani ambao wanakuja na wanaona wanabadilika kwenye timu zao.
Shukrani sana.
Asante sana.
Come on, John Mpanzu. Come on, ball, Mpanzu, come on, pass. Go, Mpanzu. Hey! Good work, press, press. Good job. Go, Mpanzu. Da.
Wewe vunja veterani wana hela.
One touch.
Vijana veterani wa moto.
Come on! Come on! Mpanzu, come on! Pass! Quick, quick, pass! Pass, go! Yes! Yes! Go!
Toka sana. Taua baba.
Sio wako sasa.
Nyuma mtoto.
Oya nyinyi lazima mpira samani. Hii ni stand by ball. Oya ngoja tuchukue na uchukue mtu.
Nipe mimi.
Umbo.
Kakuchoda mzee kuua.
Wewe nani wewe wewe? Leta mpira bwana hapo wewe. Mwalimu ngoja nitachukua mpira. Ulete hapa.